Naomba weka mikono yako miwili juu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa ajili ya ukuu wako na nguvu zako. Asante kwa ajili ya neno hili nitakapokuwa nalifundisha. Baba, ninaomba likabariki watu wako, ukawape roho ambayo sio kawaida. Yesu, wajaze sisi kama wana katika nyumba hii. Basi wewe ni kama mzazi wetu, wewe ndio kichwa ya kanisa. Baba, tukiwa tumefika katika nyumba hii, tubariki sisi sote, tufungue. Nifanye kama microphone hii, yaani chombo ya kuwabariki hawa. Baba, ukafanya makubwa juu yao, wafungue masikio yao, wafungue akili zao, wakaweze kusikia na wakaweze kuelewa. Na Baba, matendo pasipo na imani yamekufa, na ukafanye makubwa juu yao. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na nitakushukuru. Amina. Kitabu cha Samueli wa kwanza chapter 16 number 11. Daudi ni mwana, ako na mzazi amemzaa ambaye baba yake ni Yese. Lakini huyu mzazi hawezi akaanoint Daudi. Kwa nini? Sababu ni mzazi wake wa kumzaa ulimwenguni. Yatakana yule ambaye amezaliwa kiroho aende amzae kiroho, amuanoint. Ambaye sasa huyu ndio Samueli. Yese amekaa kwa boma yake, anasubiri. Anasubiri wageni wakuje. Maandiko inasema na wakati Samueli alikuwa anatokea kwa mlango, wazee walikuwa wameketi hapo. Walipomuona walianza kufanya nini? Kutetemeka. When you have anointing, kuna watu watatetemeka. Amina. Ukiwa na upako, kuna watu ambao wakikuona wanafanya nini? Leo nitakupaka mafuta ya upako, mchawi atetemeke. Akikuona atetemeke. Sema atetemeke. Huyu ni Yese. Amezaa watoto. Alafu tuko hapa na wazee. Wazee. Alafu tuko na hapa nimeandika sijaenda vizuri. Wana. Tuko na wazee wa kijiji. Wazee wa kijiji. Alafu tuko na Samueli hapa. Anointing. Samueli yuko hapa. Yese yuko hapa, yuko kwa kombodi yake na ako na watoto wake. Wazee ni watu ambao huwa wanaangalia in brackets. Samueli ni mtu ambaye ametumwa na Mungu. Hao watu wote wanamtegemea huyu. Unanielewa sasa? Hao watu wote wanafanya nini? Wanamtegemea Samueli. Maanake Samueli amebeba anointing ambayo huyu Yese mzazi wa hawa wana, huyu Yese hana hiyo anointing. Hana kabisa kabisa. Huyu mzazi aliyezaa watoto hana, lakini kuna huyu mwenye hajazaliwa kwa hii familia amebeba hii anointing ambayo inabadilisha mtu, inabadilishia mtu hali, inasababisha mtu ambaye hana kazi anapata kazi. Yese ameambiwa na Mungu, Mungu, we have God, Mungu amemtuma Samueli huyu aende kwa familia ya Yese akiwa amebeba mafuta ya upako, aende kwa familia ya Yese akiwa amebeba mafuta ya upako. Kwa hii familia ya Yese hapa akuji kuanoint hao wazee. Lakini maandiko yanasema Samueli anapotokea kwa mlango, hao wazee wanamuona, maanake walikuwa na habari ya kwamba Samueli anakuja. Wakaanza kutetemeka, kutetemeka. Why? Why these people are tetemeka? Why? Amen.
Kwa nini wanaenda kama wenye wana nini, wanatingiswa tingiswa na upepo? Kwa nini? Yese amekaa na wao na wana wako hapo, lakini Daudi hayuko. Daudi hayuko hapo. Daudi hayuko. Daudi yako mteja. Sema mteja. Daudi yako mteja, hayuko hapa. Kwa nini hawa wazee wanamuona Samueli? Na imagine Samueli yako peke yake. Kwa nini wanamuona Samueli na wanatetemeka? Mpaka wanaanza kumuuliza swali, je, umekuja kwa amani? Hawa watu si wameogopa? Aliyebeba upako lazima aogopewe. Hiyo sio siri, lazima aogopewe. Leo nitakugawia hapa nikupe roho iliyo ndani yangu, itaingia ndani yako. Utaogopewa kila kona unaenda. Utaogopewa. Angalia huyu mzee, hao wazee wako hapa na mzee mwingine huyu hajahesabika kwa hao wazee. Na yeye hajakimbia vile hao wamekimbia kumlaki. Maandiko inasema hao walikimbia kumchukua Samueli, kumlaki, kumkaribisha. Lakini baada ya kumkaribisha na kumbusu, wanamuona wanaanza kutetemeka. Ninaomba ukikutana na mchawi kwa barabara atetemeke. Ukikutana na mganga atetemeke. Adui yake atetemeke. Mpango wa Bwana atetemeke. Yaani hii ni anointing nyingine ambayo ni tofauti, watu wengine hawana. Ikitua juu yako, hey, watu watakusengenya. Yule mama tukimwona tunatetemeka. Yule mama anaitwa Unusable. Yule mama anaitwa Untouchable. Wakikuona wanasema yule mzee tukimwona tu hivi tunatetemeka. Because you have anointing. Mtu aliye na mafuta, huyo mtu sio wa kumgusa. Aliye na mafuta akitaka kukumaliza anakumaliza, anakudestroy tu. Mafuta. Acha niandike ndio uone. Mafuta ya upako. Naandika na kubwa ndio uone. Mafuta ya upako. Hii mafuta ya upako ikiingia ndani yako. Ikiingia ndani yako wewe Yese, watoto wako wote utawaanointi. Lakini ikiwa hii mafuta itaingia ndani yako Yese, itabidi Samueli akuje kwako Yese abariki watoto wako. Wacha niongee usikie. Wewe mama ama wewe mzee umekuja hapa kanisani. Ikiwa hauna mafuta ya upako ndani yako, au watoto wako wote ulio nao huwezi kuwabariki. Huwezi kuwaachilia roho ya upako ndani yao. Yatakana Caleb mshindi kiboko cha wachawi akuje anointi watoto wako wapate upako. Ikiwa Sauli atajua ninaenda kwa familia ya Yese kuanointi, si Sauli ataniua? Si umesikia maandiko yakisema hapo? Si Sauli ataniua? Kwa nini amuue? Kuna kuanga na roho ya wivu. Ukibarikiwa sana, kuna watu ambao wanasikia vibaya sana. So kama utabarikiwa sana, watu wasikie vibaya sana. Ninaomba ubarikiwe sana, uendelee kusikia vibaya. Ukianza business, hiyo biashara yako hautafunga. Biashara yako iendelee kuchana wateja. Iwe na wateja, wateja, wateja. Wawe na wivu, wakichoka watafute kiti wakae na waitishe soda kubwa wakunywe. Amen. Angalia hapa. Sauli si ya kwamba ni mbaya. Si ya kwamba Sauli apendezi. No, ni mafuta yamemkataa. Sauli, kuna uwezekano ya kwamba utajiri ulikataa wazazi wako. Walitamani kufanikiwa lakini haikashindikana, haikuwezekana kufanikiwa sababu haikuwa nafasi yao ya kufanikiwa. Utajiri ikakataa wazazi wako, na wewe umefika hapa unatamani utajiri. Ninakupa leo, leo. Niko na mkesha this Friday, mkesha wa utajiri. Umeisikia mkesha kama hiyo mama? Hujaisikia? Hiyo ni kesi ya utajiri. So ikiwa wewe ni masikini, ikiwa wewe unahangaika, ikiwa wewe ni tajiri na unataka kuongezea utajiri mwingine, njoo kama unataka roho ya utajiri. Huo ni mkesha, ninapeana pesa hapa. Napeana pesa hapa.
Sababu ninapojifundisha jinsi ya kutoa, ninajua jinsi ya kubarikiwa. Ukijua jinsi ya kubarikiwa na unataka kubarikiwa, basi fanya kila ambacho kinastahili. Toa ubarikiwe. Na kwanza kabla hajaanza kuanointi, wale wazee walipokuwa wanatetemeka, maandiko yanasema wakamuuliza, umekuja kwa amani? Ah, mimi nimekuja kwa amani vizuri kabisa, niko sawa kabisa, nimekuja kutoa dhabihu. Watoto wote wako hapa kweli? Yesu akamwambia kuna mmoja, unasikia vile anaelezea, yaani ni kama mwenye hataki. Kuna mmoja yuko kule kwa forest, kazi yake ni ya kuchunga kondoo. Daudi ikafika sasa ni zamu ya kuletwa. Maana maandiko inatuambia na Yese baada ya kumwambia hayo maneno ya kwamba kuna yule mdogo yuko kule kwa forest anachunga kondoo, Samueli akamwambia nenda tuma watu wakafanya nini? Wakamlete, wamuite akuje hapa. Sio Samueli alimwendea, alisema aletwe. Amen. Sio Samueli alifanya nini? Alimwendea, alisema fanya nini? Hata wewe si umekuja? Sasa wewe leo ni Daudi. Maandiko yanasema Daudi alipoletwa hapa, alipowekewa mafuta, mafuta yakamkubali. Baada ya mafuta kumkubali Daudi, Daudi akaingiwa na roho. Maandiko yanasema na roho wa Bwana akatoka juu yake, akaingia ndani ya Daudi. Alipoingia ndani ya Daudi, mambo ya Daudi yakabadilika. Daudi akabadilishiwa situation ya kukaa kwa forest. Daudi amebadilishiwa makao, amebadilishiwa hata kazi. Leo utabadilishiwa roho hapa. Roho atatua juu yako. Kama kazi yako ni kisirani, inatengenezwa inakuwa vizuri. Maandiko inasema na Daudi baada ya kupakwa yale mafuta yalipotua kwa kichwa chake, maisha yake yalibadilika, akawa mfalme. Mfalme. Leo ninaomba ukitoka hapa utoke na roho ya ufalme. Utoke na roho ya ufalme, uongoze. Uongoze kwa familia yako. Hautaongozwa wewe. Hautakaa chini ya mtu, nakupa roho. Watakaa chini yako. Hata kama wewe ni last born, kuna wenye wanakutangulia. Watakaa chini yako. Nitakupa roho, maisha yatabadilika. Nitakupa roho hapa, maisha yatabadilika. Sema yabadilike leo. Kuna watu ambao harusi ikifanyika hata kwa jirani, huwezi ambiwa. Ati mtoto analeta mali, huwezi ambiwa. Huwezi ambiwa. Ati msichana sasa analeta mali. Unastukia walimaliza kitambo hata wewe hujui. Walifanya kasherehe kitambo na wewe hujui. Kwa sababu umedharaulika. Ukiambiwa unasaidia nini? Pesa una, afya una, sura hauna, nguo ya kuvaa hauna, hata kuongea haujui. Yaani wanakuona vile unavyokaa, wanakudharau. Mwanangu, ninaomba leo maisha yabadilike. Yabadilike leo, wapende wasipende. Sema yabadilike leo. Yaani wanakudharau. Daudi hivyo ndivyo alidharauliwa. Aliona ni kama, alionekana kama si mtu ambaye anayestahili. Sio mtu ambaye anaye. Leo utatoka hapo utaonekana unafaa. Takupa roho utaonekana unafaa. Uheshimike. Daudi huyu amekuwa mfalme leo. Tumetatizwa na Goliath. Amen. Huyu Mfilisti ametutatiza sana. Maana Daudi alijua kwamba roho wa Mungu yuko wapi? Juu yake. Wakati unaanza kumpiga mtu, jiulize unampiga nani huyu? Amepepa roho gani ukimpiga? Unaweza ukamshinda ama huwezi ukamshinda? Ninaomba mwanangu, unapotoka hapa watu wapate time ya kuchunguzana. Huyu tumempiga sana, mbona anguki? Tumempiga sana, mbona anguki? Mbona biashara ishi? Mbona akufi? Amina. Ninaomba ukitoka hapa watu waanze kuchunguzana na waanze kuulizana maswali. Na vile wanaendelea kuulizana maswali wasipate jibu. Hakuna haja. Haja ya nini wapate jibu? Manake wakipata jibu watasahau kukuchunguza. So ninaomba waendelee kukuchunguza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Kitambo ifike mwaka wa 10. Umeenda mbali.
Umeenda mbali, mbali, mbali. Sema yes. Yaani wanaacha kazi zao wanazozifanya, wanaanza kukuchunguza wewe. Si wewe ni wa maana? Ambia jirani wewe ni wa maana wewe. Yaani mtu anaacha kuenda kazi kutafutia watoto wake, anaanza kukuchunguza wewe. Anaanza kusema mara sijui nini, mara sijui nini. Mwanangu acha waseme mpaka wakisimama wakiwa wamesimama wakichoka, wachukue viti wakae. Sema wakae. Yaani kama ningepata watu waliobeba roho yangu iliyo ndani yangu. Mimi unajua ninaitwa yule ambaye haogopi. Mimi ni liwe liwaro. Mimi ni yule ambaye kichwa maji. Unajua bado nilifuta bangi, ile bangi bado iko. Mimi ni kichwa maji. Yaani nakuanga liwe liwaro. Ningepata watu walio na msimamo kama huo, liwe liwaro, tungesonga. Western ingekuwa kitu kadogo. Haki injili inakuanga tamu sana. Injili ni tamu. Ukiwa na kichwa ngumu, utahubiri hata mahali uko unataka kuhubiri. Sasa ikiwa leo mimi nimepakwa mafuta hivi, nimekaa namna hii, si hata wewe leo upakwe mafuta ubadilike. Si leo maisha yako yabadilike, ukombolewe, ukombolewe pamoja na watoto na wajukuu. Biashara yako ipone hapa, kazi ipatikane hapa. Usahau mateso, usahau mahangaiko, usahau magonjwa kwa boma yaishe. Sema amina. Mpe Yesu makofi mazuri. Kuna mtu amefurahia kwa hayo mafundisho? Yamekubariki. Yakubariki zaidi. Mungu akubariki.